Dakika 90 za kwanza sisi tulizungumza mara baada tu ya mnyama kufungwa bao mbili na Dula Heavyweight alituambia kwamba mnyama anavuka kabla hata ya semaji hajasema hii wanavuka. Kauli mbiu ambayo imetamba kwa juma zima kabla ya kufika leo tarehe 9 ambapo mnyama kavuka kweli kweli, licha ya kuwa mchezo ulikuwa wa aina yake. Dakika 90 za mikwaju ya penalty zimeamua mnyama hatimaye aende hatua ya nusu fainali. Dula Heavyweight, tumeyajadili mengi sana kabla ya mchezo na sasa tunajadili baada ya mchezo. Nataka tu kujua kwanza hali yako imekaa vipi mara baada ya kuona mnyama ametinga hatua ya nusu fainali.
Bana, mimi kama Mtanzania lazima nifurahi, sawa eh? Ya, kama Mtanzania nimefurahi na sina kauli ya kusema baada ya huu mchezo zaidi ya kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna ilaihi rajiun.
Kwa sababu ndivyo tunavyoamrishwa, umeelewa?
Bwana ametoa.
Wa idha aswabatikum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi. Mnavyopatwa msiba, basi kinachotokea ni kusema tu kwamba hakika sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake.
Mwenyezi Mungu kwake tutarejea.
Lakini hapa kwenye football hawa wamekutwa na msiba, maana wameondoshwa kwenye.
Umauti
Na mara nyingi mimi huwa nikizungumza, mara nyingi sana huwa nikizungumza, watu wenye akili fupi na fikra finyu huwa wanahisi kwamba huyu dogo anaropoka. Hii kauli napenda sana kuitumia, sijui unanielewa. Baada ya mchezo ambao ulifanyika kule Canal, Suez Canal, nilizungumza nikasema Simba pamoja na kwamba amepoteza mabao mawili, ila Simba ndo ana nafasi kubwa zaidi ya kwenda nusu fainali kuliko Al Masry yenye mabao mawili mkono. Nilisema watu wakaanza kutoa mapovu, huyu hajui kitu, huyo ukolo huyo, ushabiki umemjaa. Mimi nauona mpira hatua mbili mbele ya watu wa ovyo wanavyouona, si unanielewa?
wanavyotazama wao. Kuna watu wa ovyo.
Lakini of course mimi kitu mpaka nakuja na kiexpress mbele ya mamilioni ya watu, automatically hicho kitu nishaki review na kishakuwa proven. Kwani mara ngapi kinatokea? Abdurrahman Bekhnoum tulizungumza, si tulimzungumzia na alifunga bao.
Na yametokea
Nikasema Simba wataenda hatua ya, si wamekwenda.
nusu fainali wamekwenda.
Sasa kwa nini watu wanakuwa hawaelewi? Si unaelewa?
Yaani unabii umetimia.
Of course, na matokeo yake Simba wanaweka record. Narudia tena hii record. Simba Sports Club inakuwa timu ya tatu barani Afrika. Timu ya tatu barani Afrika kufanya comeback dhidi ya timu ya Misri ambayo tayari imekutangulia mabao mawili mkononi. Rekodi hiyo ilianza kuwekwa mwaka 1975, timu moja inaitwa Enugu Rangers iliweza kutanguliwa mabao 3-1 first leg dhidi ya Ghazl El Mahalla katika dimba la Mahalla Stadium. Wakaenda Nigeria Azikiwe pale kikapigwa, wakashinda mabao 3-0 Enugu Rangers, wakaenda wakachukua kombe kwa sababu ilikuwa ni finali. Hiyo ndio ilikuwa comeback ya kwanza dhidi ya timu ya Misri kuweza kupata mabao mawili plus. Afu wakaenda wakafanywa comeback. Mara ya pili inatokea inafanywa na Esperance Sportive de Tunis mwaka 2018. Umeelewa? Fainali ya kwanza dhidi ya Al Ahly, mabingwa mara nyingi zaidi kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Si ndio? Wameenda wamepata mabao matatu Al Ahly wakiwa Borj Al Arab 3-1, lakini wanaenda kule Aghrebi Stadium wanakuja wanapoteza kwa mabao 3-0, na inakuwa timu ya pili Esperance kufanya comeback dhidi ya timu ya Misri ambayo imetangulia mabao mawili. Anakuja nani? Simba Sports Club ambaye anakuja anafunga mabao mawili tu, yanatosha yeye kumpeleka kwenye penalty shootout.
Simba Sport.
Inakuwa timu ya kwanza kuitoa timu ya Misri kwa penalty shootout kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, historia. Lakini kama haitoshi, inakuwa timu ya kwanza kumfunga Al Masry mabao 2-0, ambao ndio inakuwa kipigo chao kikubwa zaidi so far kwenye robo finali zote ambazo wamecheza. Simba Sports Club wameweka, na kama haitoshi robo finali, lakini na kama haitoshi pia, na sio kwamba wana utaratibu wa kufungwa fungwa sana mabao mengi, umeelewa?
Ikae sawa, robo finali.
TP Mazembe, Simba Sports Club pamoja na Vita Club ndio timu ambazo zimemfunga huyu mabao zaidi ya mawili, pamoja na Pyramids FC. Sawa? Wengine wote wanakuwa wanapata goli moja au 2-1 basi. Simba Sports Club inakuwa timu ya kwanza kumfunga Al Masry mabao mawili kwenye hatua ya robo finali kwa bila. Sawa? Kwa na ndio kinakuwa kipigo chao kikubwa zaidi away toka waanze kushiriki hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Bila.
Mwaka 2018 walimfunga USM Alger kwake bao 1-0. Mwaka 2020 walipoteza kwa bao 1-0 dhidi ya RS Berkane. Mwaka 2022 wamepoteza kwa bao 1 dhidi ya RS Berkane. Simba Sports Club mwaka 2025 walikuwa wanataka zaidi ya mabao mawili, wamepata mawili, wanaenda ku progress. Lakini kama haujui, katika michuano hii Al Masry waliocheza mechi zote toka 2018 wanapoingia kwenye group stage mpaka wanapofika juu, Umeelewa? Haijawahi kutokea timu imepata magoli mawili katika first half dhidi ya Al Masry. Simba Sports Club inakuwa timu ya kwanza. No, inakuwa timu ya pili, sorry. Mwaka 2018 Vita Club waliweza kupata mabao mawili, ilikuwa ni tarehe 24 Oktoba 2018. Walipata mabao mawili katika kipindi cha kwanza na mabao mawili wakaja kupata kipindi cha pili. Simba inakuwa timu ya kupata mabao mawili kipindi cha kwanza dhidi ya Al Masry, na nafikiri unaelewa kwa nini.
Ya pili. Cha kwanza.
Walikuwa wana lala lala. Sasa niwaambie kitu kimoja, haya yote nimeweka sawa. Sawa? Anatokea mtu anakwambia Simba kama ina timu nzuri kwa nini iwe na wazee? Kwa nini walete mbuzi? Sasa hiyo inahusika vipi na Simba?
Na wazee wamezungumza sana.
Simba ina management yake, sawa? Simba ina CEO, ina msemaji. Umeelewa? Na mimi nipende kutumia nafasi hii kumpongeza Ahmed Ally kwa sababu kwanza sasa hivi afya yake sio nzuri sana kutokana na nguvu kubwa aliyoitumia kwenye hamasa.
Na chozi limemtoka
Mpaka analia, nimpongeze Ahmed Ally, anafanya kazi kubwa. Imagine unawaaminisha Watanzania kwamba unavuka wakati tayari una mabao, japokuwa mimi nimekuwa mtu wa kwanza, narudia tena hii kauli, mimi ndio nimekuwa mtu wa kwanza nikaonekana chizi.
kwamba mnavuka. Mawili.
Lakini Ahmed Ally yeye kwa ukubwa wake na jinsi ambavyo amekuwa akiisemea Simba Sports Club, anasema kwa ukubwa wake kwamba Simba inavuka pamoja na kwamba ishatanguliwa goli mbili, anatakiwa kupewa heshima huyo. Si unanielewa? Dhidi ya Watanzania ambao akili zetu tunazijua wenyewe, alitakiwa apewe heshima. Lakini angalia jinsi anavyotumia ile nguvu mpaka anafikia hatua ile sauti yake inakauka. Brother, anatakiwa apewe heshima.
Heavyweight, umegusia eneo la semaji na mimi naomba nipite hapo hapo kabla sijaenda kwenye maeneo mengine muhimu katika mchezo wa leo. Simba imekuwa ina kauli mbiu ambazo zinawapa matokeo chanya. Ilikuwa do or die, ikaja war in da, wakaita wida, na hii hapa sasa wanakuambia tunavuka na wamevuka. Kipi ambacho unakiona kipo siri ya hizi kauli ambazo wanazitumia na kweli zinatokea?
Unajua kauli inabeba kitu ambacho kinaashiria vitu ambavyo wachezaji wanalishwa before mchezo. Na ndio maana nikakwambia mpaka wanajitungia hii slogan ya kusema tunavuka. Manake tayari wachezaji washapewa ile aim ya Simba, nini ambacho kinahitajika. Kwa hiyo kile kilichotokea pale ni slogan ambayo mashabiki wataipokea, then Simba watai-implement. Ndio kitu ambacho kimefanyika of course. Sawa? Na nawaambia kitu kimoja, wale ambao kuna watu, kuna aina fulani ya watu nimewaona waiache Simba inapokuwa kwenye hii michuano. Simba ndo timu ambayo inajua nini inachokifanya zaidi kuliko timu yoyote.
Wale ambao hawakutakiwa kuhusika
Na sikufichi Jafe. Of course, unajua Simba walivyo eliminate huyu Al Masry, nimetaja rekodi mbalimbali hapa. Sawa? Kuna raha pindi ambapo timu inashinda au ina progress dhidi ya timu ambayo iliaminika kwamba pengine isingeweza kuwa rahisi kufanyaje? Kuprogress. Sawa? Tofauti na unakutana na timu ya kawaida, mfano Rivers United ambayo ina hadhi ya kucheza kwenye preliminary stage ya CAF Champions League. Kuna hadhi ya timu ukicheza nayo alafu ukavuka, yule mtu anatakiwa apewe heshima. Si unanielewa?
kama ilivyo kwa mnyama
Kama ilivyo kwa Al Masry, yani unaona kabisa kwamba timu ya Misri ikikutangulia mabao mawili inakuwa impossible kuweza kuvuka.
vuka,
Lakini Simba wanakuwa timu ya tatu wanavuka. Si unanielewa? Kwa hivyo kwa haraka haraka ni kwamba niwaambie tu hawa jamaa, hii michuano kuna vitu vingi vya kuzungumzia. Usipende kuropoka ropoka, yani ukuwe mtu wa kuropoka ropoka, Simba mbovu, Simba sio ina wazee, kama ina kikosi kizuri kwa nini ilete wazee? Kwani hakuna, hawezi try again akatoka hapa akamwambia wazee njooni kwa Mkapa, au CEO akamwambia wazee au sijui nani njooni kwa Mkapa, au fanyeni hivi. Si umeelewa? Simba ni timu ambayo inateka hisia za mashabiki wengi. Automatically mtu akiwa na kitu ambacho anaamini ataisaidia Simba, anaweza akakifanya. Mwisho wa siku mnaambia oh, Simba sijui nini. Yaani mtu anatoa fact ambazo Al Masry haijui, hajui hata goli gani ambao Al Masry wanafunga, alafu anakuja anakwambia Al Masry ndio timu ambayo washatoka, sijui Simba mbovu, haina kikosi kizuri, kama ina kikosi kizuri kwa nini walete mbuzi, kwa nini sijui nini, kwa nini?
alafu unasema kuna mlima mrefu.
Sasa hizo hoja gani? Unatakiwa mtu unavotoa tathmini, elezea kama nilivyoelezea mimi. Kuna wachezaji wa kuchungwa nikataja, kuna kina Hamada, kuna Fakhruddin, kuna Salah Muhsin, kuna Abdurrahman Bakhnum, kuna nimetaja nikaelezea hao strength yake iko hivi, dribbling skills ya Abdurrahman Bakhnum itakuwa izingatiwe. Nafikiri watu wamemuona leo vizuri. Mchezaji ambaye anaongoza kwa kufanya successive dribbles kwenye Egyptian Premier League. Unatoa tathmini kama hizo, wewe umekaa pepe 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 Simba bovu pepe.
Baba
Hivyo sio vitu vya kuviweka kwenye media. Ukiwaambia wanaona udogo, miminika jajuzi nini? Sasa lakini lazima niwaambie, umeelewa?
ajifanya mjuaji.
Na Elie Mpanzu anafunga bonge moja la goli na nishasema anakuwa mchezaji wa tano kutoka Kongo kufanya hivyo.
Dhidi ya Al Masry.
Na tulizungumza kabla ya
Of course, na nikasema dhidi ya Al Masry. Si unaelewa? Nafikiri kama umefuatilia TP Mazembe washawahi kupata ushindi wa mabao 2-0 kwenye hatua ya group stage. Mabao yalifungwa na Adam Bosunzali anakuwa wa kwanza. Vita Club waliwahi kushinda mabao 4 yakifungwa na wachezaji watatu akiwemo Jack Makusu Mundere, lakini kulikuwa kuna Edi Ngoi Imomo pamoja na Abu Mukoko, wanakuwa wachezaji wangapi basically? Ukijumlisha na Adam Bosunzali wanakuwa wachezaji wanne. Elie Mpanzu anakuwa mchezaji wa sasa.
5.
Anatokea mtu from nowhere anakwambia Elie Mpanzu sijui anafanana na mchezaji gani na mchezaji, sasa unakuwa unashangaa, si unanielewa? Kwa hivyo mwisho wa siku Simba Sports Club inapokuwa kwenye hii michuano waiache, wasilete mdomo mdomo so, nini nini, Simba waiache, wanajua wanachokifanya.
Heavyweight. Tulikipanga kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba na mabadiliko pekee ambayo yalikuwepo ni eneo la Steven Desse Mukwala. Nikakuuliza ukasema unayaona mabadiliko hayo kwa sababu Simba inahitaji kupata matokeo walau kwa dakika 15 za kipindi cha kwanza. Mwalimu ndivyo ambavyo amefanya. Wote ni wachezaji wa Simba, lengo ni moja, Simba kupata matokeo na wamefaulu kuvuka katika hatua hii. Tofauti yao ni ipi hasa hususan kwenye game ya leo? Kipi ambacho Mukwala ameiofa Simba Sports tofauti na ambavyo Ateba angeanza pengine Simba Sports ingekosa hicho kitu?
Kwanza ndugu yangu utakuwa unipongeze.
Hongera.
Hili ni jambo karibu la sita nalitaja afu linatokea. Sio unaelewa? Katika kikosi tulipanga nikasema Ateba mechi hii atocheza. Atacheza Steven Desse Mukwala na of course ikatokea Mukwala amecheza. Sio unanielewa? Na sio tu amecheza, amefunga dhidi ya Al Masry. Sio unanielewa? Sasa mimi niliona ili kwa sababu mechi hii tulikuwa yani sijui nitumie kauli gani. Yani mechi ilikuwa haina matokeo mengine yoyote zaidi ya Simba kuweza kushinda mchezo. Yani matokeo mengine yoyote ilikuwa hayana favor yoyote kwa Simba kuweza kuprogress. Kwa hiyo kwa sababu Simba walikuwa wanahitaji kushinda, automatically kama kocha anatakiwa ajaribu kupanga safu ya ushambuliaji ambayo itakuwa very offensive minded kuliko namna nyingine yoyote. Na ukijaribu kuangalia numbers, non penalty goals kwa upande wa Simba, Mukwala anaongoza. Magoli mengi kwenye eneo la ushambuliaji Mukwala anaongoza, sababu mwanzo alikuwa Ateba akaja akam overturn akachukua yeye. Kwa hiyo ukiangalia jinsi ambavyo amekuwa akitap in mipira, jinsi ambavyo amekuwa akiconvert nafasi, utaona kabisa ni mchezaji ambaye alikuwa na hiyo quality ya kuweza kufanya mambo kama hayo. Na mwisho wa siku ameweka record, umeelewa, ya kuisaidia Simba kuweza kucheza hatua ya nusu fainali. Achana na mambo ya 93. Sasa hivi tunakuja kwenye era nyingine ambayo Simba wanataka kuweka tena historia nyingine ya kujaribu kuangalia uwezekano wa kuchukua hili taji ikibidi. Kwa hivyo niliamini kwamba Steven Mukwala ana nafasi ya kuweza kufanya chochote na of course ameaminiwa na ameweza kufunga bao, na bao hilo lilikuwa very crucial kwa sababu ndio ilikuwa ndio limeanza ile turn. Mwisho wa siku ni bao ambao kwanza ndio limelevel ile aggregate, si ndio? Ilikuwa la pili ile.
La pili.
Kwa hivyo niliona nafasi yake na kweli imetokea.
Kuna mengi yamezungumzwa. Pengine kuvuka katika hatua hii, kuna hatua nyingine yote ambayo mnyama anaweza akapata wasiwasi kuivuka? Nusu fainali pamoja na fainali, kuna hatua ambayo inaweza ikampa ugumu wowote kwenye michezo anayoiendea?
Of course Zamalek ni bingwa mtetezi. So with due respect unatakiwa umpe heshima. Unajua mimi siropoki ropoki kama watu wengine Simba hivi. Mimi ni mtu wa facts, data, insights, analysis. Kwa hiyo Zamalek ni timu nzuri, sawa. Na mind you Simba wameweza kuprogress kwa penalty shootout, sawa. Msimu wa 2019 Zamalek waliweza kuchukua taji la CAF Confederation kwa penalty shootout dhidi ya RS Berkane. Nafikiri unafuatilia. Umeelewa? Na nishaweka historia sawa kwamba toka mwaka 2004 mpaka leo hii tunavyozungumza, Simba ndo inakuwa timu ya kwanza kushinda kwa mikwaju ya penalty dhidi ya timu kutoka kwenye kombe la shirikisho.
Misri.
Kwa hiyo unaenda kucheza na timu ambayo imeshawahi na uzoefu wa kuchukua mpaka taji kwa penalty shootout, kama in case Simba watarudia makosa. Lakini kuna kitu watu wabidi wasisahau, Simba mchezo huu wamefuzu kiugumu kwa sababu waliruhusu mabao mawili ugenini.
Ugenini.
Hii Simba wataichukua kama funzo. Yaani ili funzo watalibeba kama lilivyo, kisha wataenda kulipesti katika mchezo dhidi ya Zamalek in case Zamalek amefuzu, kwa sababu yeye ana advantage zaidi, anacheza mechi nyumbani, mechi ya away hakuruhusu goli wala hakuweza kufungwa. Kwa hivyo wala yeye hakuweza kufunga, maana mechi simeisha bila bila. Kwa hiyo yeye hana mlima mrefu, akipata goli moja au tofauti ya goli moja anaenda. Kwa hiyo kama Simba atakutana na Zamalek na ana historia naye, nafikiri watu wanajua mwaka 2003 hiyo historia hata mtoto mdogo pamoja na kwamba alikuwa hajazaliwa ila anaijua, si ndio? Kwa hiyo Unavyokuwa unaenda kucheza na yule, na maana kila mistake ambayo uliifanya unaichukua kama funzo, then unaenda kuiboresha katika mchezo dhidi ya Zamalek. Na jinsi ambavyo Simba watajiandaa dhidi ya Zamalek naamini ni tofauti na jinsi ambavyo wamejiandaa katika michezo iliyopita.
Tusizungumze tukavimaliza vyote, kuna maeneo mengi ambayo tutahitaji kuangazia kiufundi zaidi Heavyweight. Neno lako ni lipi sasa, hususani kwa semaji umempa maua yake, lakini kocha Fadlu, namna ambavyo umemtazamia kwenye mchezo wa leo, lipi unalo kwa wachezaji wa klabu ya Simba ambao hivi sasa bendera ipo mabegani, japo inaonekana ni bendera ya Simba Sports, si bendera ya taifa?
Unajua Fadlu, nilikuwa nataka nimweke kiporo,
Sasa hivi mweke kiporo
lakini kuna vitu kidogo vya kuboresha of course ambavyo tutakuja kuvizungumza. Lakini nimpongeze sababu anaingia kwenye record, kocha wa kwanza kuipeleka Simba kwenye new era.
nusu fainali
Hii ni new era, umeelewa? Simba imeshawahi kufika hizo stage, lakini hii ni new era. Era ya pesa. Kipindi hicho Simba wanafika hizo finali ilikuwa kidogo, ilikuwa mpira kujitoa. Siku hizi mpira ni pesa. Kila stage unaofika kuna maokoto unakula. Kwa hiyo nampongeza kocha kijana, ana CV kubwa na of course inakuwa mara pili kuna shai kufika mpaka finali akiwa na Orlando Pirates akiwa kocha msaidizi nyuma Nsikazi. Hii inakuwa sasa yeye kama main head coach anaipeleka Simba nusu finali, na sasa hivi hatuhitaji kumcriticize zaidi ya kumtakia kila la kheri dhidi ya Zamalek in case atakutana naye aweze kumknock out, pia aweze kufika finali. Na in case Simba, naandika na hii maana mimi nimekuwa mtu wa kutoa facts. Simba akifanikiwa kumknock out Zamalek kwenye hii michuano, Simba anarudi na ile kombe nyumbani. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.